Hakika dunia imetandwa na kiza kwa kiasi kikubwa. Sababu ya haya tunayoyaona, kufru iliyoenea, shirki zilizoenea, ilhad zilizopo. Ilhad ndio jambo ambalo sasa hivi linawaingia Waislamu. Mtu anaweza kuwa anaswali lakini ni mulhid, na njia za watu wanaowataka watu walioamini Waislamu waache Uislamu wao, njia ziko nyingi sana, njia ziko nyingi sana. Naona katika mitandao, kanawati mbalimbali, mitandao ya kijamii mbalimbali, watu wana afkari mbalimbali wanazilingania, fikra za watu kuacha dini, siasa zilizoletwa ili chama cha siasa kisajiliwe kikanushe dini, ndio ilhad. Katika siasa yako usiwe mtu wa dini, chama chako kisihusike na dini, ndio ilhad. Ukizungumza mambo ya dini, ukiashiria dini, chama chaweza futiwa au wewe ukawekewa pingamizi. Hiyo ndio ilhad. Watu wanapinga dini hali ya kuwa wengine wanajinasibisha na dini kwa sababu ya mifumo mbalimbali imeletwa. Watu wanalingania katika uhuru atahrir, wanalingania katika ibahia. Mwanamke amebanwa, Uislamu unambana mwanamke. Kwa nini mwanamke akae ndani? Kwa nini mwanamke avae hivi? Watu wanafanya kampeni katika vyombo vya habari mbalimbali, magazeti na njia mbalimbali wanazitumia, na kwa hakika wamefanikiwa. Kwa hakika wamefanikiwa. Miaka 30 40 nyuma jamii haikuwa hivi, hii jamii haikuwa hivi. Na wale wenye umri mkubwa kuliko sisi wanajua kwamba miaka ya 60 ya 70 huwezi kukuta wanawake wanazurura namna hii, wako uchi kama vile wanyama walioachiwa. Huwezi kukuta katika miaka hiyo, bali huwezi kukuta mwanamke anakwenda sokoni. Leo wanawake ndio wanaokurubisha watu masokoni, wanawake ndio wanaopokea wanaume masokoni. Fikra mbalimbali zimeletwa, watu wakaiona dini imewanyanyasa, dini imewakandamiza, ni lazima mwanamke atoke. Tena mavazi haya ni mavazi Arabu, haya tumeyaona. Kuna watu wana kampeni hizo. Leo katika ulimwengu kuna kampeni nyingi zinaendelea. Kwa wale wanaofuatilia, kama katika nchi ya Sudani hivi sasa kuna vijana wanaitwa Shababu Tuk. Ni vijana asili yao wengine wamesoma nje katika nchi za kimagharibi, kwa sababu kuna watu wanaona ndio fahari, wanaona fahari kumchukua mtoto wake akampeleka nje akasome, hiyo ndio fahari, sababu watu wanapenda sifa sana. Sasa sifa zimewagharimu Waislamu, wamerudi watu kutoka kusoma nje, afkari zao ni afkar hadama, tayari westernization, ule umagharibi, kuwaingiza watu katika umagharibi umewajaa tayari, wanaona thamani au culture za wa magharibi ndio bora kuliko tamaduni za Uislamu. Ilhad. Nenda ma university, nenda katika colleges, nenda kila sehemu, ilhad. Watoto wakiingia kusoma, wakitoka, wakirudi majumbani ni simu, miziki, hivi, suruali chini za makalio. Kama ni Muislamu ana kijihijabu cha uongo na kweli, basi ujanja ujanja nini, ilhad. Na haya ni mambo watu wameyalenga. Zindukeni, watu walikuwa na malengo maalum na wametumia njia za kielimu, mifumo ya elimu na mifumo ya habari kupoteza jamii. Tuna watu Waislamu wa majina, tuna watu wale aliowataja Bwana Mtume, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, ni majina tu, Muhammad, Ali, Fatima, Maryam, lakini watu hawana nuru ya wahi, hawana kitabu, hawana sunna. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim.
Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Kampeni ni nyingi za watu kuweza kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kampeni ni nyingi za watu kuweza kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza nuru yake, ni mwenye kuitimiza nuru yake. Allah anakataa isipokuwa itimie nuru yake, na nuru ya Allah itasagazwa, itaenezwa, itatambazwa na wale watakaofanya kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha almushrikun. Allah amempeleka Bwana Mtume, akampa huda, akampa ilmu nafi, akampa na amali salih, ili apate kuwatoa watu katika visa, awapeleke katika nuru, na apate kuijalia hii dini juu ya dini zote. Mfumo huu wa kuabudu Uislamu iwe ndiyo dini iko juu ya dini zote. Amempa ilmu, amempa huda, amempa muongozo. Muongozo autumie ili aweze kuwatoa watu katika visa, kuwatoa watu katika dalalat, kuwarudisha watu katika nuru, kuwarudisha watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani, sema hii ndio njia yangu na waita watu kwa Allah ala basira, mimi na wale watakaonifuata. Wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatakiwa wafanye kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Huu ndio wajibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwasomea watu aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwazaki watu, kuwasafisha watu na uchafu wa aina mbalimbali, lakini kuwafundisha kitabu. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, atakayewafundisha watu kitabu na hikma, huyu anafanya kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ndio watakaoweza kupambana na wale wanaotaka kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa kuitimiza nuru yake. Asallallahu lana wa lakum.